Malizia na mtumishi wa Bwana Walter Chilambo ambaye kwenye hii wiki aliweza kupata changamoto ya kupoteza akaunti yake ya YouTube. Tumeweza kupiga naye story mbili tatu, akatuelezea changamoto zilikuwaje, kitu gani kilisababisha. Msikilize mtumishi wa Bwana Walter Chilambo.
Kitu ambacho kimenitokea ambacho sikuwahi kukiexperience, kufutiwa akaunti. Kitu ambacho niliwahi kukiexperience before ilikuwa ni mimi kufungua akaunti mpya kwa sababu ya YouTube. Kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi, nikafunguaga akaunti mpya kabisa. Kwa hiyo nilianza upya. Hata Only You ukiangalia namba zake zilikuwa kubwa sana. Nilishusha Only You ikiwa na milioni 5 na nikaanza upya kabisa ikiwa ikianza sifuri, na saizi tena imefika tena milioni 5. Kwa hiyo saizi ina maana ningekuwa na namba nyingi za kutosha, hata subscribers ningekuwa hata labda nina 300,000 huko. Kwa hiyo kila kitu nilianzaga upya, which is nili experience hicho kitu pia nyuma. Lakini experience ya kufutiwa account sikuwahi kuipata, na nimeambiwa na shabiki yangu tu alinitext WhatsApp ambaye yuko anaishi USA, akanitext WhatsApp akaniambia, mbona kama account yako iko hacked, ume notice hiyo kitu? Nikamwambia sijaona. Akaniambia check hapo YouTube, ikanibidi niingie faster. Kuingia kweli nikakuta. Uzuri mimi kwenye simu yangu huwa nina operate vitu vyangu kwenye viko mkononi kwangu. Kwa hiyo sasa ikiwa kuna tatizo lolote inakuwa ni rahisi mimi kuingia kwenye hizo emails. Kwa hiyo nilivyoona hiyo shida ilini shock kidogo, ikanibidi niingie kwenye email faster nikabadilishe password.
Mm.
Kwa nikaenda nikabadilisha password kila kitu, nikaweza kufanya kila kitu, lakini bado wale jamaa walikuwa pale live, na iliingia kampuni moja kubwa sana, na yalikuwa ni mambo ya kamari ya sijui mabiti nini sijui. Kwa hiyo ilivyokuwa imeingia hiyo kitu, ikaniletea email kwamba violence, kama kuna watu wameripoti hivi akaunti yangu itoke.
Mm.
Sasa ndio hicho kitu ambacho mimi pia nikawa na experience kwamba kwa nini hii kitu imekuwa hivi sasa. Je, ni watu tu ama ni mahackers tunataka kuchukua akaunti yangu waitumie wao, ama ni kitu gani, au marafiki, au unakuta tu ni watu ambao wanakufahamu basi tu wivu. Kwa hiyo unaweza ukawaza vitu vingi kama mwanadamu, lakini sikutaka kufikiria hiyo vyote, nilikuwa napambana ili akaunti yangu irudi.
Mm.
So nikawasiliana na distributor wangu ambao wananisambazia muziki, tukajaribu kuongea hilo swala na tukaanza kulishughulikia immediately, kwa sababu tayari ilikuwa in the middle of kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo sasa tukaenda, mwisho wa siku ilivyofika usiku, baada ya sisi kutuma hizo claiming pia za kwamba kuna mtu amehack account. Sasa YouTube sijajuaga utaratibu wao, kama kuna mwingine alikuwa amenireport na mimi pia nikatoa, inakuwa kama wako confused. Kwa hiyo wakai remove ile account, wakatupa jibu kwamba kui remove ili sasa wamrudishie mwenyewe ambaye ni sahihi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuka claim, tukatolea ripoti, tukawatumia maelezo, wakatupa muda wa kurudi. Sasa weekend nafikiri huwa hawafanyi kazi, na sasa mimi ilinidondokea weekend, Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu asubuhi akaunti yangu ilirudi.
Okay.
Na pia ilikuwa imerudi haijakamilika, tukaanza kuifanya vitu wenyewe. Na hata saizi ukiingia ukiangalia bado kuna jina lao fulani vipale limebaki, ndo tunasubiria, nafikiri litatoka baada ya muda, kwa sababu kinarudi kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo lile jina bado liko pale, baada ya 2 days maybe litatoka lile jina pale. Kwa hiyo bado ilikuwa tuna hiyo shida, lakini saizi tumelihangaikia, liko sawa na akaunti yangu imerudi vizuri, na nime upload hapo wimbo wangu mpya video lyrics, na naona watu wameipokea vizuri, na inafanya vizuri, ila kiukweli ni stress sana, na lakini nilimwamini tu Mungu kwa sababu nilijua kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kawaida. Nikajaribu kuuliza watu waliopataga hiyo experience pia, wakaniambia hata hiyo inarudi, kwa sababu sio kwamba imefutwa kabisa, ni kitu ambacho kwamba wamekupa uijaribu kujitetea kama ni ya kwako ama ni ya hao watu. Sasa mimi siposti pale mambo machafu, siposti vitu vichafu. Kwa mtu anaenda adui always anakuja anakuletea tu kitu kibaya, always anakuletea tu kitu kibaya, hawezi kukuletea wema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu alitoa ripoti, naona aliongea vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo na wale katika vitu vyao ambao wana sheria zao za YouTube, ukituma kitu ambacho labda sio kizuri, wanaweza waka remove account yako. Lakini sasa mimi sikuwa kwenye level ambayo inaweza kafutwa kabisa, yani ikaondolewa, hapana.
Ni athari gani ambazo
Kwa hiyo ni vitu ambavyo it's happened.
ulizipata kwa hizo siku 4?
Athari ni kubwa, ujue viewers hawaongezeki. Alafu sasa kumbuka pia hiyo pia inaconnectiwa na digital platform zangu zingine pia. Kwa hiyo YouTube ndo sehemu nyepesi ambayo watu wengi wa asilimia kubwa ya watu Wanaenda YouTube. Kwa hiyo ukiweka tu YouTube, asilimia kubwa wengine unakuta hawana nini, hawana simu janja kama hizi za kwetu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa anaweza kwenye laptop ama kompyuta ya mtu akaingia labda YouTube kwa haraka. Yaani YouTube naona kama ni kitu ambacho kimezoeleka miaka mingi, tofauti na digital platforms zingine. Labda mtu ukimwambia Spotify, kuna mtu mwingine ukimwambia Spotify hata hakuelewi Spotify ndo nini. Labda ukimwambia Audiomack kidogo ndo mtu mwingine anaweza akakuelewa, ah, Audiomack naijua, Boomplay ndo kidogo pia nao wanajulikana. Kwa hiyo uko YouTube imekuwa kama ni kitu ambacho ni cha haraka. Ukimwambia mtu tafuta nyimbo yangu YouTube, subscribe, yani imezoeleka hivyo. Kwa hiyo mimi imeniathiri kwa sababu siku tatu kwa msanii upo hewani umepotea, viewers wanasimama, hamna mtu anaenda tena kuangalia pale. Pia mimi imeniathiri kwa sababu kuna watu ambao wanabarikiwa na huduma yangu pia wakiingia pale hawaikuti. Kwa hiyo unakuta kama mtu alikuwa anaweka nyimbo zangu ili afanye maombi, huyo mtu kidogo inakuwa kidogo umemtoa kwenye mstari wake. Ya, kwa hiyo inaathiri kidogo. Siku 4 hizo ni nyingi sana kwa msanii. Yaani unajua hapo si ndio tunategemea. Kwa hiyo sasa hiyo ni yaani siku 4 ni kitu kikubwa sana. Yaani da inakustopisha kidogo, inakuyumbisha.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo watu waendelee, imerudi account, watu waendelee kunini, kucheki.
Amina, nashukuru. Imerudi vizuri. Wakisearch tu pale Walter Chilambo ipo pale, wataiona, waendelee kusubscribe, washare pale na watu wengine. Cha muhimu ni kusubscribe ili nikiwa naweka kazi yangu pale inakuwa ni rahisi kwa mtu kuipata kwa haraka. Kwa akaunti imerudi, iko vizuri kabisa, hilo nimelithibitisha mwenyewe, niliposti na mitandaoni. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support ya media pia kuendelea kuwajulisha watu juu ya akaunti yangu.
Stori zote kali za nje za ndani, watu wafahamu wote kiundani, mahojiano yenye tija kali, maneno mazuri ya kutia moyo. The Spirit Show, Bwana anasema nawe kupitia na watumishi wa Mungu ndani ya Mathayo 7:7-9. The Spirit Show.
The Spirit Show.